Yesu anapokuona unasirikia mke wako depuis asubuhi mpaka asubuhi ya anasema eske huyu mtu. Ndio maana Yesu anasema laiti ungelijua. Ndio vile anasema juu ya Yerusalemu, ungelijua. Na iko na alie wakati anaona ile. Kuna mhubiri mwana anasema aseme bana mke moya bana sana naona mwanaume aisha sirika anafika kunyumba mai ilisha isha tokota, asema asi chakula iko kumeza, aseme utanawa. Kisha mwanamke anasema niliolewaka na nguruwe. Hii nguruwe hii niliolewaka nayo wakati gani? Unasirika mpaka unakucha unaingia tena uko ashitesea nini? Bandugu, maisha hii ni ya mfupi sana. Kama uko na wakati hata kidogo ya kukula kanyama kako ukakule papa. Halo, ugumu wa mioyo ile inalilisha Yesu. Wakristo tuko na ugumu wa moyo, hipokrizia ya ajabu sana. Ukijua benye watu wako na panga juu yako, Mungu akikufundia anakufungulia tu 2 secondes uangalie roho ya watu wenye sote wanakuzunguruka. Papa, unaweza sema Mungu nikufe mara moja. Juu hii mioyo hii itaacha na mie mina eklausen, mimi nalia kama Yesu. Wakati Mungu anapoona ile violence, anapoona ugumu wa moyo, anapoona makomplo huko na komplote juu ya mwenzako, anapoona vyenye huko na panga vichafu, Yesu ana eklausen, analia. Analia, wandugu wapenzi. Juu ya SMS mnagombana mbunyumba. Hii SMS inatoka wapi? Bo uma amekutumia SMS na sasa na wewe ulienda cheke telefoni ya bibi yako, ulienda tafuta moni. Kama uliona kama vyenye utakuta ndani vitakusumbua. Sasa ulienda itafuta ko nini? Tunaiacha bukuche maisha iendelee. Halo? Wandugu wapenzi, maisha ni ya kidogo. Niliwaambia pa siku ya retreat, siku ya ordination. Kidogo yenye Mungu anakupa, ishi vizuri. Wakati unapoishi mwile butsumbu tsumbu, Yesu anaangalia, analia, anapasuka. Kila siku jifunze kuweza kutengeneza maisha yako. Sema laiti ungelijua kesho hautalamuka, haungeliishi mwele zambi. Ungelijua ke huyu bibi yako huyu wanaume ngapi wanamtafutaka, haungemdharau. Ungelijua huyu bwana yako huyu hekima na hiyo manufaa nilitia ndani yake, hamungeliishi gisi muko naishi. Yesu analia. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaishi gisi Mungu anataka uishi? Au uko mumakombini, uko mumavilabu? Biblia inasema heri mtu yule asiyefanya nini? Asiyetembea, asiyesimama na asiyefanya nini? Asiyekaa katika shauri la waovu. Wewe unafurahiaka wapi? Kwenye bako nateta wengine, kwenye bako napanga mambo ya kuangamiza wengine, unafurahiaka wapi? Unafurahiaka viozo ya watu, unafurahiaka ile mambo kwenye tunatupa madeshe njo manini mapubele za watu, njo zenye una brandiraka. Wewe tukitafuta vyako hatutavipata. Wewe uko namna gani? Wewe uko namna gani? Laiti ungelijua haungeishi gisi uko naishi. Maisha yetu Yesu anaililia.